Basi imempendeza Mungu, imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Kabla tuanze, ni vyema tuamini, tuombe Injili ya Yesu iendelee sawa na mapenzi yake.
Mungu uliumba vyote, Mungu uliumba usiku, Mungu uliumba mchana, Mungu uliyemleta Yesu duniani kwa ajili ya mwanadamu kwa sababu ya dhambi zake. Baba, wewe ndio Mungu tunayekuja kukuomba, Mungu wa kweli na kipekee, na Yesu Kristo uliyemtuma duniani kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Baba, nena na mtu mahali hapa. Baba, zungumza na mtu aliye mahali hapa Bwana. Baba, zungumza nasi pia mahali hapa Bwana. Baba, mpe neno lako mtumishi wako uliyemleta mahali hapa Bwana, asinene yaliyo yake, bali Baba anene kutoka kwako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa neno lako ambayo ni Yesu Kristo. Baba, nena mtu aliye mahali hapa. Baba, mpe masikio ya rohoni, mpe masikio ya kiroho. Baba, zungumza na mmoja aliye mahali hapa. Baba, zungumza na yote aliye mahali hapa. Baba, sifa zikurudie. Baba, utukufu kurudie. Baba, heshima kurudie. Baba, utukufu ni wako. Baba, acha mtumishi wako akapungue, acha mtumishi wako akarudi chini, bali wewe Mungu ukaongezeke katika neno lako kwa watu wako. Nimeomba yote nikiamini katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo. Kitabu ni Mhubiri 12:1. Mkumbuke siku za ujana wako. Nini nagonga kwa kichwa chako? Ni movie. Ni movie. Sawa. Kitabu ni Mhubiri 12:1.
Mkumbuke Muumba wako
Mkumbuke Muumba wako.
siku za ujana wako,
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijafika siku za taabu, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sifurahii hiyo.
kabla hazijafika siku za taabu, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sifurahii hiyo.
Mungu anakuambia umkumbuke. Mungu anakuambia umkumbuke. Mungu anakuambia umkumbuke siku za ujana wako. Siku za ujana wako ni hizi hapa, uko na nguvu. Hizi ndio siku za ujana wako. Siku za ujana wako ni hizi sahihi, uko na nguvu. Hizi ndio siku za ujana. Hizi ndio siku za ujana. Mungu anakuambia umkumbuke. Ni nini unakumbuka sahihi? Ni nini unakumbuka sahihi? Ni mwanamke? Ni mwanamke unamkumbuka? Ni usherati unakumbuka? Mungu anakuambia mkumbuke wakati wa ujana. Wakati wa ujana ni huu ambao uko na nguvu. Nini nagonga kwa akili yako sahihi? Ni nini nagonga? Ni pesa tu. Mungu anakuambia mkumbuke katika Mhubiri 12:1, mkumbuke siku za ujana wako. Nini nagonga kwa kichwa chako? Ni movie. Ni movie inagonga kwa kichwa chako. Nini nafanya kazi kwa kichwa chako sahihi? Mungu anakuambia mkumbuke, umkumbuke. Sasa uko na pumzi mpendwa, sasa uko na nguvu mpendwa. Mungu anakuambia umkumbuke. Mungu akikwambia umkumbuke, anataka umkumbuke. Wakati wa ujana wako ni sahihi. Sahihi ndio Mungu anataka umkumbuke. Uko na nguvu, uko na pumzi kwa mapafu yako, sahihi ndio unafaa umkumbuke. Ni nini unakumbuka? Kwa nini Mungu anataka umkumbuke? Kwa nini Mungu anataka umkumbuke sahihi? Kwa sababu wewe ni mavumbi, mimi ni mavumbi, na tutarudi mavumbini. Mungu akikwambia umkumbuke sahihi, anajua utarudi kwa mavumbi. Wewe ni mavumbi, wewe ni mavumbi, mimi ni mavumbi.
Sisi ni mavumbi. Mungu akikwambia umkumbuke, anajua utarudi mavumbini. Mwanzo 3 mstari wa 19. Mkumbuke Mungu wako kabla hujarudi mavumbini. Mwanzo 3:19.
Mwanzo 3:19. Kwa jasho la uso wako
Kwa jasho la uso wako
utakula chakula chako
utakula chakula chako
hadi utakaporudia ardhini,
hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa
kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo,
ulitwaliwa kutoka ardhini, kwa kuwa wewe umavumbi, na mavumbini wewe utarudi, kwa kuwa wewe umavumbi, na mavumbini wewe utarudi.
kwa kuwa wewe umavumbi, na mavumbini wewe utarudi, kwa kuwa wewe umavumbi, na mavumbini wewe utarudi.
Ndio maana Mungu anakuambia umkumbuke. Mungu anakuambia umkumbuke, kwa sababu Mungu anasema wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Ni nini unafanya sasa? Nini unakumbuka sasa? Ni mwanamke kuzini naye, ni pombe, ni sigara, ni bangi, ni mugoka? Nini unakumbuka sasa? Mungu anakuambia mkumbuke sasa, maanake wewe ni mavumbi, mimi ni mavumbi, tutarudi mavumbini. Mungu anataka utubu. Mungu anataka utubu. Mungu anataka ugeuke kutoka kwa dhambi na umwamini Kristo, dhambi zako zioshwe. Ezekieli 18, Ezekieli 18:30. Mungu anataka utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Uko na mwanamke unazini naye, wachana naye. Waishi maisha maovu, hujatengwa na kitovu cha Adam, hujatengwa na dhambi ya Adam, hujazaliwa mara ya pili. Mungu anataka ugeuke kwa uovu, umwamini Kristo. Umwamini Kristo. Ezekieli 18:30. Ezekieli 18:30. Mungu anataka tufanye hivi. Ezekieli 18:30.
30 peke yake.
Ya 30 peke yake.
Ezekiel 18:30.
Ezekieli 18:30.
Kwa hiyo nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, tubuni, Mungu anasema geukeni kutoka makosa, geukeni kutoka makosa, geukeni kutoka makosa
yenu yote,
yenu yote, ndipo dhambi
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
haitakuwa anguko lenu. Mungu anasema mwanadamu atubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Njia zako mbaya, maovu, wachana nayo, wachana nayo. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Baada ya toba ni imani, baada ya toba ni imani kwa Yesu Kristo. Baada ya toba ni imani. Mungu alimtoa Yesu. Kwa nini Yesu alitolewa? Dhambi zako na zangu zioshwe. Yohana 3:19. Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mungu alimtoa Yesu Kristo mwanawe wa kipekee ili kila mwaminie Kristo asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa. Yohana 3:16. Yesu alitolewa ili uwe na uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa. Mungu alimtoa mwanawe wa kipekee ili Kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu Amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Leo ukikosa uzima wa milele, ukikosa uzima wa milele ni kwa sababu hujamwamini Yesu Kristo, haujatubu dhambi, haugeuki kwa dhambi. Yesu ashatolewa, Yesu ashatolewa. Mungu anakuambia umkumbuke wakati wa ujana, wakati wa ujana, maana wewe ni mavumbi, mimi ni mavumbi, tutarudi mavumbini. Anakuambia tubu, tubu, amini Yesu Kristo, dhambi zioshwe, uanze maisha mapya. Wangoja nini kaka? Wewe nani? Wewe wangoja nini? Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mahali hapa. Aliyesikia Bwana, mpatie mzigo wa kutambua kwamba anapaswa kukumbuke wakati wa ujana. Bwana, sisi pia vile vile Bwana unatuita tugeuke kutoka kwa uovu, kwa sababu sisi ni mavumbi, tutarudi mavumbini. Bwana, tugeuke, tumwamini Kristo, tutubu, tumwamini Kristo, dhambi hizo zioshwe Bwana, tupate uzima wa milele. Mungu msaidie baba huyu, kijana huyu, mtoto huyu, msaidie mama huyu, na hata wote waliosikia Bwana watoke na kipande cha neno lako likafanye kazi ndani ya mioyo yao. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini, amina.